Mtendaji wa TTB Devota Mdachi amesema miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na kuitisha kikao cha wadau wote wa utalii nchini ikiwemo sekta binafsi kujadili namna ambavyo watawezesha sekta hiyo kuendelea kuchangia katika pato la taifa kwa kuwavutia watalii zaidi mara baada ya kuondokana na janga la virusi vya korona.
Tutaitisha kikao cha wadau wote wa utalii hasa sekta binafsi ili kuweza kuzungumza nao na kuona kwa jinsi gani sekta imeathirika, lakini kwa pamoja tuweze kupanga mikakati ambayo itatuwezesha kuweza kuanza tena kuboresha sekta yetu ya utalii.
Pia Mdachi amesema bodi yake ya utalii imeahirisha tamasha la Kiswahili lililokuwa limepangwa kufanyika baadaye mwaka huu ili kuepuka msongamano wa watu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona.
Kutokana na hali halisi ambayo ipo sasa hivi ya mlipuko wa ugonjwa wa corona, tumeamua kuiahirisha, na tumefanya hivyo kwa sababu wale mawakala wa utalii ambao tulikuwa tunategemea kualika kutoka nchi mbalimbali wanatoka katika nchi ambazo ndo zimeathirika zaidi. Tunazungumzia swala la mawakala ambao kama mwaka jana tuliowaleta kutoka China, Urusi, Australia, Spain, Italia, Marekani, lakini na nchi nyingine za Ulaya. Zote hizi nchi zimeathirika na inakuwa ni vigumu kwa mawakala hao kusafiri nje ya nchi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, amesema Tanzania kupitia bodi ya utalii imechukua hatua mbalimbali za kuhakikisha sekta ya utalii inaendelea kwa kutoa video na kusambaza duniani ikiwataka kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona na pia kuendelea kupanga safari zao za kitalii kuja nchini mara baada ya hali kuwa salama kwa kusafiri.
Lakini pia kuwakumbusha wasifute safari zao za utalii kuja nchini Tanzania. NCAA wameingia ubia na Great Migration Group ya sekta binafsi, kampuni ya utalii Arusha, na kubuni kipindi kinachoitwa Serengeti Live Shows.